Sehemu ya pili tunakwenda katika mambo tunayojifunza siku ya leo, na kupeni haya mambo tuishi nayo. Watu wema waliishi hivi, hawakujitangaza tangaza. Baada ya Rasulullah kuwafundisha tu hivyo, wao wakaishi hivyo, na wao wakawasimulia wenzao wakaishi hivyo. Haya, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Hasan mtoto wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah yaqul. Mtoto wa Ali ibn Abi Talib Hasan, na ndio mtoto mkubwa wa kwanza wa Ali ibn Abi Talib aliyejaliwa kupata na mama Fatima radiyallahu anha, ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwanza alizaliwa Hasan, kisha akaja akafuatia nani? Hussein. Sasa Hasan ibn Ali anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Allah yaqul, anasema hivi. Sikilizeni vizuri sana Waislamu na wale ambao mnaofuatilia online. Mtume amesema man salla alghadata, Muislam atakayesali sala ya alfajiri. Man salla alghadata, Muislam atakayesali sala ya alfajiri, thumma dhakara Allah azza wa jalla, kisha akakaa pale kwenye msala akawa anamtaja Allah, anamtaja Allah hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Yani amesali alfajiri akabakia pale pale kwenye msala wake anamtaja Allah, analeta dhikri, istighfar au salatu ala nabii, ama anasoma Qur'an. Thumma salla rak'atayn, kisha jua baada ya kuchomoza akasali rakaa mbili au arba'a rakaat, ama akasali rakaa nne. Lam tamassa jildahu naru, mwili wake ngozi yake haitoguswa na moto. Rawahu al-Baihaqi fi Shi'b al-Iman. Hapa ni hadithi ya 420. Kwa hiyo Muislamu, kwa kina mama hii nyepesi sana kwa 100%, manake wanakuwa wanasali nyumbani, sawa. Labda ni mwanamke ambaye ana ajira zake, ameajiriwa, labda anataka atoke aende katika riziki zake, atapanga ratiba yake. Lakini Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, man salla alghadata, atakayesali sala ya alfajiri, thumma dhakara Allah azza wa jalla, kisha akatulia pale pale akawa anamtaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ama akabakia anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, ama anasema ya Allah, ya Allah, ya, ama akawa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lolote katika majina yake. Kisha hatta tatlu ash-shams, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini au arba'a rak'at, kisha akasali rakaa mbili au rakaa nne. Lam tamassa jildahu naru, mwili wake ngozi yake haitoguswa na moto. Rawahu al-Baihaqi. Ndugu zangu, mnaliona joto Dar es Salaam, mnaliona joto la Dar es Salaam? Waulize wa Dar es Salaam walioko Zanzibar na maeneo yake, waulize walioko Mombasa, waulize walioko Amu, Mambrui huko, waulize walioko Kilwa, waulize walioko Tanga, walioko Pangani, waulize walioko Mwarongo, Kigombe, waulize walioko pembezoni mwa bahari, wanaoishi pwani. Hili joto hili sasa, na joto ni la nini hili? Mtume anasema ishtakati naru inda rabbiha, moto ulimlalamikia Mungu, moto Jahannam ikamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu, umeniumba, akala ba'dhi ba'dha, mi mwenyewe ninajitafuna. Moto huo mi mwenyewe ninajitafuna, maana ule moto unawaka, lile joto linazunguka mle mle ndani, moto wenyewe unaungua, mi mwenyewe ninaungua. Ya Rabbi, idhan li binafasin, niruhusu ya Rabbi, nipe nafasi nipumue angalau.
Joto moto wa humu ndani, hewa itoke nje. Faadhina laha binafasain, Mwenyezi Mungu akaupa moto nafasi upumue mara mbili. Hili joto la kiangazi ni moto wa Jahannam unapumua sasa hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Na lile baridi tunalolipata wakati wa masika, baridi kali mpaka homa zinakuwa kali majumbani mpaka mahospitalini, lile baridi ni Jahannam inapumua. Kuna baridi motoni inaitwa zamhariri, ni baridi ambayo ikikupata unaganda na unaumia, lakini haufi. Hii ni adhabu ya watu wa motoni. Sasa kama hili ndiyo joto, haya hiyo siku itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna shamsu yawma alqiyama min alkhalq, jua litasogezwa, jua litasogezwa kuwasogelea wanadamu siku hiyo, hatta takuna minhum kamiqdari mili, mpaka jua litasimama juu ya vichwa vya wanadamu siku hiyo. Ni mimi shekhe unaniona hapa, au unaona watu wa mitandao wako kwenye hapa, na wao wenyewe watakuwa wanapigwa na jua, alafu wote tumefufuliwa kichele. Mwanangu, kichele, tumefufuliwa kichele, yani tishu zinaning'inia hapa. Wanaume wote tutafufuliwa, bado zinaning'inia hivi, hazijafanywa khitani. Huyaamini haya, subiri ufe. Na ukisema ni kweli, huna nafasi ya kusema ni kweli, pigwa bonge la kabali. Sasa wakati tumefufuliwa, jua limesogezwa, yani takriban kama kilomita 1 na mita 600. Kilomita 1 mita 600, yani kutoka jua litakapokuutosi na kwenda kwenye jua ni kilomita 1 na mita 600. Kuna wengine tutamezwa na jasho. Mnaliona jasho linavyotoka sasa hivi? Naam, na madaktari wanatushauri tufate ushauri wa madaktari, ni watu muhimu sana. Tunywe maji, ni hatari. Maji, maji na juice zile ambazo zipo original. Tule sana matunda, matunda ya maji, matikiti. Sasa kuna wengine tutamezwa na joto, jasho limemtoka mtu limemfika mpaka sehemu ya socks. Kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye magoti, kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye kiuno, kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye pua, itabakia sehemu unapumua na macho unaona. Kwa nini macho hudidimii na macho? Ili upate kuyaona yale uliokuwa ukiambiwa na mitume wa Mungu na ukayakejeli, uliokuwa ukiambiwa na mashehe ukawakejeli. Au mashehe nao bana, wao kazi yao moto tu, kila siku moto, mawaidha makali makali. Mwanangu, siku hiyo hamna mbambamba, hamna kuchonga siku hiyo, mbambamba hamna. We mbambamba piga hapa kwenye mitandao tu, sawa, lakini hiyo siku hamna kuchonga. Na Allah atatoa tangazo, limanil mulku lyaum, leo mfalme ni nani? Wafalme wote waliopita na wafalme hao tunaona, au marais hao tunaona European country wanasumbua sumbua dunia, sijui nuclear au sijui kuna mzinga kuna nini. Hawa wote siku ile watafyata mkia. Au sijui kuna meli ya kisasa, bomba ikipiga inapiga mpaka ardhi ya sijui ya ngapi, inaweza ikapiga Tanzania nzima. Mwanangu, siku ile anafyata mkia. Na katika watu ambao watakao kwenda kupata kisago ni hawa viongozi walioua watu, walioua watu, wameua wananchi kwa sababu ya madaraka yao. Moto hawaukwepi. Na kama wewe ulimroga mtu, ulimroga, uliwanga usiku, ulimchukulia mtu nywele za kwapani na kucha, Ukamuondoa na ngozi za kwenye kisigino. Mwanangu, siku hiyo unakuja kichele na una ushahidi hapa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku hiyo, saiq nyuma na malaika, wa shahidi, na ushahidi wa yale aliyokufa nayo. Kuna baadhi ya sisi wanamume tutafufuliwa, tuna sehemu za siri za wanawake kama 7 8, wote hawa ulidanga nao mwanangu, wote ulidanga nao. Na wanawake wengine watafufuliwa, ana sehemu za siri za mwanamume kama 8 9, wote hawa alidanga nao. Huyaamini haya? Subiri ufe mwanangu, utaona kila mtu tafufuliwa. Wewe uliua na unafufuliwa na bastola, ulimpiga mtu, unafufuliwa na kijichupa cha sumu. Mimi Rusaganya nitatolea ushahidi kwa yale madhambi niliyokufa nayo nayafanya. Huyaamini haya? Utaona kama napiga porojo mwanangu, wewe kalia hivyo hivyo, wewe bakia na ujinga ujinga wako huo. One day my friend, utaona. Sasa Muislamu anabakia anasali salatul fajr kwenye msala. Hii ni nafasi ya kina mama. Hiyo ni ya kwanza ndugu zangu, ukisali salatul fajr. Lakini kwa mfano kuna misikiti mingine wanafunga mapema, ni sawa sawa, lazima wafanye usafi. Lakini kuna sehemu kama hii hapa imebakia nje. Sheikh, hii sehemu sinabakia wazi, sawa. Umeona, umeambiwa bwana tunafunga msikiti usibishe bwana, Mtume ametuambia tukae mpaka jua lichomoze. Sawa, nenda kakae pale nje, mtaje Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukiliona jua limechomoza tu, salli rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukimaliza muombe Allah. Mmeichukua hiyo ndugu zangu? Hiyo mmeichukua? Mmeichukua? Nishakupeni account, nimekufungulieni account hiyo na kadi nimekupeni, kazi kwenu. Tena kadi yenyewe ni zaidi ya international. Haya, hadithi inayofuatia, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, man salla alfajra fi jama'atin, atakayesali alfajiri katika jamaa, wawili, watatu, wanne au msikitini. Lakini kule alimesema atakayesali salatu alfajiri kisha akakaa pahala anamtaja Allah, sawa. Lakini hapa mtume akasema atakayesali salatu alfajiri katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa pale anamtaja Allah hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, anapata thawabu za mtu aliyekwenda hija na kufanya umra. La ilaha illa Allah. Qala Rasulullah, mtume akaweka msisitizo, tamatin tamatin tamatin. Rawahu Tirmidhi. Babu ma dhukira mimma yustahabbu min aljulus, hadithi ya 586. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu. Hizi ni katika moja ya sunna ambazo zimetupotea. Sawa, wewe shika sunna hii, mwenzako anashika sunna hii, na yule anashika sunna hii. Kuna wengine mashaallah, unaweza kumkuta mwili wake wote umejaa sunna, lakini kuna mwingine ana sunna moja tu ndio anadumu nayo, na kuna mwingine ana sunna mbili. Tusizozane, tusikejeliane, tusichekane. Wewe unamnini mwenzako namna hii, kumbe ana sunna ya qiyamul layl. Wewe unamuona mwenzako yuko hivi, kumbe ana sunna, kila akitawadha anaswali rakaa mbili za udhu. Siku moja Mtume alimuuliza Bilal mbele ya Abu Huraira, akamwambia, ya Bilal, sami'tu dafana alayka fil janna. Bilal, Nimesikia unatembea peponi wewe, miguu yako. Unajua kuna mtu ukishamzoea, kwa mfano tukiwa ndani, hata nyumbani unaweza kuwa uko ndani, ukisikia mtu anatembea, huyu fulani mwendo unaujua. Sasa Mtume akamwambia Bilali, nimeusikia miguu yako unatembea peponi, unafanya ibada gani Bilali mpaka wewe unakwenda kutembea peponi? Akamwambia, ya Rasulullah, katika ibada kubwa ninaifanya mimi, kila nikitawadha usiku au mchana, lazima niswali rakaa mbili za udhu. Kwa hiyo unaposwali rakaa mbili za udhu baada ya kutawadha, unaweka salio, unaongeza MB tu, na zile MB haziishi, zinabakia. Qur'ani inasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mwanadamu, Muislamu, mwanamume, mwanamke, maskini, tajiri, kila alilolifanya amewekewa akiba. Kwa hiyo hizo ni swala mbili ndugu zangu, na kuombeni tusiziache. Ni swala moja hiyo kwa ajili ya salatul fajr,